Karibu katika dondoo za kimichezo hii leo. Bwana, klabu ya soka ya Young African Sports Club imeweza kutangaza kikosi ambacho kitakwenda kuvaana na klabu ya soka ya Mbeya City dakika chache tu za kuanza mchezo huo ambao utapigwa katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Katika ligi kuu NBC Tanzania Bara 2025-26. Bwana, kikosi hiko kikianza na first 11, golini akisimama Masalanga, Mwenda, Hussein, Mwamnyeto, Baka, Abuya, Maxi, Mudathir, Dube, Pacome, Okelo. Huku katika substitution wachezaji ambao wataingia kupitia benchi ni pamoja na Semsei, Yao, Baka, Asink, Abubakar, Abdul Nasir, Shekhan, Andambwile, Damaro pamoja na Edmond. Iko ndo kikosi chote ambacho kitashuka dimbani hii leo. Klabu ya soka ya wananchi Young African Sports Club bado ikiendelea kushika katika nafasi za juu katika msimamo wa ligi akiwa na alama 44, huku mpinzani wake Simba Sports Club akimshika shati akiwa na alama 39 na watatu ni Azam Football Club mwenye pointi 34. Young African Sports Club katika historia ya mchezo wake wa mwisho wa ligi kuu NBC Tanzania Bara alitoka sare akiongeza pointi moja katika alama ambazo anazo kwa sasa. Hatujafahamu je, ile historia ya kuachia alama mbili uwanjani itaendelea ama leo ataibuka na alama tatu katika mchezo ambao utakutana na Mbeya City? Bado ni swali kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans Sports Club. Kupitia mchezo ambao unachezwa siku ya leo, hapo jana kocha mkuu wa Young Africans Sports Club Pedro Goncalves aliweza kutoa neno kuhusiana na wachezaji ambao wanaweza wakawakosa katika mchezo ambao utachezwa siku ya leo. Alisema, nina matarajio makubwa kwa kesho baada ya urejeo wa Prince Dube. Mchezo uliopita alipata dakika 14 baada ya kutoka kwenye marejeo. Ujio wake utaongeza nguvu na ufanisi kwenye eneo la ushambuliaji. Bado Depu hajaanza kurejea uwanjani, hivyo kurejea kwa Dube kutaleta matumaini makubwa kwetu. Tunatarajia kumkosa pia Mwanengo, lakini ni matarajio yetu kama benchi la ufundi kutafuta njia mbadala ya kuziba pengo la majeraha. Alikuwa ni Pedro Goncalves, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Young Africans Sports Club. E bwana, mchezo utapigwa majira ya saa 12:30 jioni hii leo, kila timu ikiwa imejiandaa kutafuta alama tatu katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mwaka 2025-26. Endelea kufuatilia Manyuz TV kwa kupata updates zinazohusiana na masuala ya michezo, kijamii, burudani pamoja na kufahamu habari zote zinazohusiana na trending stories za katika mitandao ya kijamii. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.